Diamond Platnumz anaendelea kuweza kuonesha mapenzi ya dhati kwa mtoto wake ambaye ameweza kuzaliwa na bibi Zuchu. Hili jambo limeweza kuwafanya watu wengi waweze kufurahia sana na kuweza kuona kwamba kuna kitu hivi kipo kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi, kila mtu alitamani sana kuweza kuona bibi Zuchu akiwa na amani na furaha katika maisha, kwa sababu kuna mengi ambayo yamekuwa yakitokea na kila mtu alitamani sana kuweza kuona hii furaha ikirejea kwa mara nyingine. Najua watu wengi mlikuwa mkifikiria vitu vingi kuhusiana na hawa viumbe wawili, lakini leo hii utata wote umeshaweza kutolewa kutokana na yale ambayo yameweza kutokea katika maisha yao, na leo hii tumeweza kuona upendo wao umeweza kurudi kwa mara nyingine na furaha imeweza kurejea tena. Hivyo hatuna budi kuweza kuwapongeza na kuwatakia kila la heri katika safari yao mpya ya wao kuweza kuingia tena katika mahusiano. Nafikiri watu wengi mmekumbuka ya kwamba Zuchu aliweza kutangaza hivi karibuni kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz hawako tena kwenye mahusiano, lakini kwa huu karibu ambao unaoendelea unadhihirisha dhahiri kwamba kila kitu sasa hivi kimeweza kwenda kuwa sawa kama ambavyo ilivyokuwa awali. Kiukweli hii imevutia na imewavutia watu wengi, na kila mtu alitamani sana kuweza kuona hawa watu wakirudiana tena kwa mara nyingine tena, jambo la kushukuriwa na kila kitu tumeweza kuona Diamond Platnumz anawajibika kama baba kama ilivyokuwa awali, kwa sababu kila mtu alitamani sana kuweza kuona upendo huu wa Diamond Platnumz kwa mtoto wa bibie Zuhura bwana. Mambo ndo kama hivyo na kila kitu kimekwenda kuwa sawa kama ambavyo ilivyokuwa awali, na kila mtu akasema wacha tuone mwisho haya yote itakuwaje, kwa sababu Diamond Platnumz ni baba wa vigeugeu. Leo anaweza akasema hichi, kesho akasema kile. Bwana, mambo ni mengi, halafu muda ni mchache. Mimi ni kusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kuko.